What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, today I want to talk to people who want to buy land, by the way. And on that note, I will be giving you, there is someone who reached out. Ako na shamba kule, I think it's Homa Bay, anataka kuuza shamba at least 2 acres. Ni shamba mzuri, ni shamba mzuri. I think you can reach out, I connect you to her. Anataka kuuza shamba yake, huenda utapata umepata kitu mzuri legit, because it's a client I have been working with. Ako na shamba yake anataka kuuza, so ni shamba nasema nikiwa sure iko na title, it's just transfer. Sawa sawa. You can reach out for that land. Mwingine aliniambia ako Bungoma, but huyo we have not been engaging. Yeye alinipigia tu simu akaniambia, "Isaac, niko na shamba Musikoma hapo Bungoma town. Nauza shamba yangu, I think 1.2 M, 50 by 100." I think also you can reach out, I can direct you to him. But if you want to buy land, ensure you have your own surveyor. Mtu anakuuzia shamba asikupee surveyor, sawa sawa. But that aside, today I want to advise someone planning to buy land na ajenge, sawa sawa. If you know you are buying land for the purpose of building a home, what are some of the things that I feel we should all talk or we should all discuss? Number one, one thing that I think we should all discuss when it comes to buying land ya kujenga, si kwa ubaya, but kama unanunua shamba ya kujenga, avoid shamba iko kwa mteremko. The reason why I'm saying so is utapata shamba, unaona hata mimi yangu mteremko iko hapa kidogo, but ni plain. Sasa kama hii ni hiyo si mbaya vile, sawa sawa. The reason why I'm saying so is, you know when you want to build a house na ununue kwa mteremko, eh? Ama kwa black cotton area. I'm not discouraging anyone, but facts be told, we were doing a house in Seme recently, the one that I was saying it has costed 3 million. That 3 million included everything that was done on that house. Si nyumba tu peke yake, on that site, kujenga hiyo site house, sijui kufanya hiyo kulevelize nini. So we were doing that house and you all see how expensive it was. Though, you know, it's a 4-bedroom house, a big one. So I will say building to that step, if it was on a normal land, it will take 2 million Kenya shillings and everything is there. So the reason why we are saying that is, from experience, it is that when you are building on a slope, it will be expensive. If you are building on a slope because you want the scenery and everything, then that's a special case. But mwananchi wa kawaida mwenye ametafuta tu shamba ajenge boma, at least aanze maisha na pale, tafadhali, I know buying kwa slope inaweza kuwa cheap kidogo. Maybe shamba ungeuziwa 1 acre 800,000, unauziwa kwa slope unaweza uziwa 600,000. Good people, my honest advice is, I'm not discouraging you to buy that land that you are planning, right? If you're buying that land for scenery purposes, it's a special case. Go buy that land because that is where unataka. Sawa sawa. But mtu tu wa kawaida kama mimi na anataka shamba ili ajenge, usinunue kwa mteremko ati juu iko cheap. The reason being, kujenga tu foundation peke yake itapita ile pesa ungeongeza na ununue shamba mahali plain. As I've said, the cost of building a house in Seme ilikuwa ichezee 2M, but because ilikuwa kwa slope ilichukua over 3M, ilichukua 3M and above. The reason being, kujenga tu utoe hapo. You know, when building on a slope, a lot of factors lazima zikuwe considered. Factor number one, that walling, lazima tuweke chuma, tufunge ring beam, nyumba yako ikuwe stable. Sawa sawa. Anyone who has bought land na akajenga kwa mteremko atakwambia don't try, kwa sababu foundation peke yake inaweza chukua mita.
Mita yenye ungenunua shamba ingine eka zako mbili, kwa sababu I'm assuming you bought that land for 600,000, na kama ungenunua plain ingekuwa 800,000. If foundation will take over a million, save that money. Nunua tu ile yenye iko kwa plain, hata ikiwa expensive but iko mahali mzuri, nunua. Sawa sawa. Good people, that video is going to be short as that because it's a controversial video. It's somehow controversial. I know most people will not agree with me, but I'm talking to someone mwenye uwezo wake iko chini kidogo, huwezi afford kununua shamba yenye iko kwa huwezi afford kuanza kung'ang'ana na hiyo mambo ya backfilling, sijui foundation stones. For example, when you are building a 3-bedroom house and it's on a slope na inafaa ujenge nyumba yako vizuri, foundation stones, how many? A standard 3-bedroom house, you need like 2500 feet, sawa sawa, za mawe. That's foundation stones. You need like 2500. It can even go up to 3000 for 3000, because the house in Seme we used 3200 feet kutoka tu tujenge hiyo foundation ikuje hivyo. Sawa sawa. I understand technology is there. Watu watakwambia hapana, wewe nunua, uende uchukue precast, uende ununue zile vitu zinani. Wewe before usikiza hao watu, jiulize ni wangapi wametafuta, and then you make a decision. Good people, that is it. I will just continue saying thank you for your support. Mimi sasa niko kwa kijiji, I'm in a village. Mambo hapa si mbaya, tunashukuru Mungu. Up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your family.